Kama sote tunavyofahamu, ndugu zetu na majirani zetu wa nchi ya Msumbiji au kama tulivyozoea Mozambiki, Zimbabwe na Malawi, baada ya kimbunga cha Idai yametokea mafuriko makubwa sana katika nchi hizo ambayo yameleta maafa makubwa sana kwa nchi ya Msumbiji katika jimbo la Manica. Mpaka sasa taarifa ambazo tunazo, watu ambao wamefariki na kuathiriwa, kwa mfano katika mji wa Beira watu 88, kule Manica watu 68, kule Zambezi watu 51, kule Tete watu 19, jumla 221. Kwa Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula, ambao baadaye mtapata taarifa kamili ni kiasi gani kimekwenda. Kwanza ni kuwapa pole sana ndugu zetu wa Malawi, ndugu zetu wa Zimbabwe na ndugu zetu wa Msumbiji kwa maafa makubwa yaliyowapata ya mafuriko haya ambayo yanaendelea na mvua zinanyesha. Lakini pia sisi kama Watanzania tuna wajibu mkubwa sana wa kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wamepata maafa haya, tukijua kwamba kifo cha jirani ni kifo chako, shida ya jirani ni shida yako, na maafa ya jirani ni maafa yako.
Sisi kama alivyosema waziri wa mambo ya nje, tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama Wizara ya Afya, tumeandaa tani 8 za dawa kwa kila nchi, kwa hiyo jumla ni tani 24, na nimepata pia fursa ya kuongea na mawaziri wenzangu wa afya wa Mozambiki, Malawi na Zimbabwe. Wote wameniambia mahitaji yao makubwa ya dawa. Dawa kubwa ambazo wanazihitaji ni dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Kwa hiyo katika shehena hii tumeweka takribani aina 5 za dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Lakini pia wanahitaji dawa kwa ajili ya magonjwa ya matumbo ikiwemo kuharisha. Kwa hiyo tumeweka dawa za ORS, lakini pia tumeweka dawa kwa ajili ya kutibu kwa kutumia maji. Watanzania wanapenda kutumia jina la drip. Kwa hiyo tunayo pia infusion kwenye tani mbalimbali, lakini pia tumeweka mashuka, tumeweka magodoro, tumeweka na vyandarua kwa sababu pia sasa hivi watu wanalala nje, lakini tumeweka pia na blanketi.
MSD. Tumedhamiria kuokoa maisha yako.